Ni Don TV, sehemu na kufanya uhabarike, lakini pia kufahamu trending zote. Kusubscribe ni muhimu kwa sababu utakuwa wa kwanza ama miongoni mwa wale watu wa mwanzo kabisa kufahamu ama kuwa updated kwa kile ambacho kinakuwa uploaded kwenye YouTube channel yetu.
Muda wake, kama muda huu utakiwa ufanye tangazo hili, muda huu utakiwa uzungumzie hichi, muda huu utakiwa ufanye hichi, ambacho inanisaidia kwenye kila makampuni ninayofanya nao kazi inaweza kudeliver kinachotakikana kuwa sahihi. Na kwa swali lako lingine uliuliza vipi, uliuliza kuhusiana na wasanii pia. Wasanii, unajua kila kitu kinakuwa kinaenda kwa taratibu taratibu, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana tulikuwa wako tayari, kama timu haikuwa iko tayari kuanza kupokea baadhi ya vitu kama hivyo kwa wasanii wetu. Kwa mwaka huu ndio imeanza kupokea, na mtu kama Rayvanny, mtu kama Mbosso wana soon mtawasikia, kwa sababu wako na watakuwa ni mabalozi wa vitu tofauti tofauti. Na kama nilivyosema mwanzo, sisi hatufanyi tu kwa sababu ni ubalozi, hapana, lazima kiwe kitu kilichokuwa sahihi katika jamii, kwa sababu sisi mashabiki wanatupenda, wanatuamini. Tunaposema hichi ni chenyewe, lazima kiwe chenyewe kweli. Kwa ina maana muda si mrefu pia utasikia na kuna vitu vyao ambao pia watakuwa nayo wamefanya wanaviendorse. Lakini kikubwa pia tuwashukuru nyinyi waandishi na mashabiki, kwa sababu kwa support mnaotupa na imani mliokuwa nao kwetu sisi ndio inafanya mpaka leo tuweze kufanya hivi vitu. Na nitoe pia ombi kwa wasanii tofauti tofauti na celebrities, zinapokuja nafasi kama hizi tuzitumie vizuri, tusiwa disappoint hawa watu, kwa sababu tukiwa disappoint tunabomoa industry nzima na kuonekana kwamba wasanii hawana maana. Na kuhusiana na kwenye nyumba yangu mimi nafikiri muda si mrefu utaona rangi gani pale zimepigwa, utaona chaguo langu utaliona muda si mrefu, utaona bwana rangi hizi bwana ndio Simba kapaka nyumbani kwake. Naam. Sa ile la kuhusiana na bei nafikiri kampuni mzungumzaji atazungumza, lakini hatuko kwa sababu ya kumkandamiza mtu, sio kwa sababu eti ni Diamond basi sasa tukahukuma mtu, hapana. Tunachotaka sisi Watanzania wafurahie ubora wa kitu chao na wakipate sahihi, lakini sio kutaka kumkandamiza mtu. So nafikiri watazungumzia vizuri. Na ikija katika swala la pale la, nashukuru kweli mimi kina napata support ya watu tofauti tofauti, na unajua uzuri wa kitu chenye kinachopendwa, yani kama mimi ninavyopendwa ndio Koropenti inavyopendwa. Kwa hiyo sio kitu cha kutaka kwenda kutumia nguvu kama nakwambia aje utabidi uchukue hii rangi. Yaani ni kitu ambacho kinapendwa na kiwango ukweli ndio uko hivyo. Kwa hiyo utaona tu mimi na system yangu na watu wangu ndio rangi tunazotumia, na utaona ukweli wake ndio uko hivyo. So hauwezi kusema unataka kutumia nguvu kubwa kutaka kumconvince mtu kumwambia uongo na kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi. Na wakina dada wenyewe vitu vizuri wanavijua bwana. Kwa nafikiri alishikiwa fimbo kumpenda Diamond, walijua bwana huyu mtu hatari. Wanajua kabisa Koropenti hatari. Kazi yetu kidogo hapo. Unajua riziki ya mtu bwana huwezi kuifunga. Na uzuri wa kama record label, sisi jukumu letu tunafanya nao wao wasanii, licha tu kwa empower, lakini biashara pia. Anapopata Rayvanny amepata Wasafi. So ni makampuni wao wenyewe ndio wanakuja wanaangalia kabla tunataka kufanya na huyu sasa hivi, baadaye tunataka kufanya na huyu, tunataka kufanya na huyu. Ingekuwa unakuta baadaye Diamond anatangaza eti soda tatu kwa wakati mmoja, ni wao sababu binafsi. Lakini sasa inakuwa bidhaa tofauti tofauti, na wao wenyewe ndio wanakuwa wanakuja wanachagua. Na kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa tunataka tuwaimarishe zaidi wasanii wetu, ili wawe na power zaidi ya kutangaza vitu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi wana endorsement tofauti tofauti ambazo soon zitaanza pia kutangazwa. Na tunawakaribisha pia makampuni tofauti tofauti pia waje, ushaelewa waje.